Mpendo wangu, leo ninataka nikupe ushauri tu ya kwamba usiyemjua anaweza kuwa msaada kwako. Kwa hiyo lazima ujifunze kuheshimu kila mtu, kila binadamu unayekutana naye lazima umheshimu, sababu hujui nani anaweza kuwa msaada kwako. Mara nyingi sisi watu tunajua kwamba yule anaweza kukusaidia ni mtu tu ambaye ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni jirani yako, ni bosi wako, ni mzazi wako. Na hasa tunaamini kwamba anayeweza kukusaidia lazima akuwe mtu wa juu, yani ambaye anakuzidi uwezo, awe mtu ambaye ni kiongozi fulani. Yani hatuamini kwamba mtu wa chini ambaye unaweza kumuona ni mchafu mchafu, ambaye unaweza ona hana kipato sawa na wewe, hana elimu sawa na wewe, yani hana kitu, unaamini kwamba hawezi kuwa pia msaada kwako. Lakini leo Bwana amenituma nikwambia kwamba huyo unayemdharau anaweza akawa msaada kwako. Huyo usiyemjua anaweza akawa msaada kwako. Naomba nisome Biblia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Biblia inasema, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu mimi mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Amen. Unaona huyu mwanamke namna ambavyo alichanganyikiwa awali au sijui kama alikosewa akili au alikosewa ufahamu, sijui namna gani. Lakini wakati anaona Yesu anamuomba maji ya kunywa. Kwanza Yesu alikuwa kabila lingine ambao walikuwa kabila tofauti, yeye ni Myahudi Yesu na huyu mwanamke ni Msamaria. Akajua kwamba yeye kama vile mwanamke Msamaria hawezi kumsaidia mtu ambaye ni wa kabila lingine Myahudi, hawezi kumsaidia. Sababu gani? Hawachangamani, yani kila watu wako kivyao vyao. Lakini nikwambie kazi ambayo Yesu alikuja kufanya, Yesu alikuja kutupatanisha mwanadamu na Mungu, na Yesu alikuja kutupatanisha pia sisi kati yetu. Kwa hiyo Yesu kwa namna nyingine alitaka aondoe ile tofauti kati ya Wasamaria na Wayahudi, awapatanishe, ajue kwamba nyi wote nimekuja kwa ajili yenu, kwa hiyo mnatakiwa mpatane, muishi pamoja, msaidiane. Hata sisi duniani tunapoishi, ni kushauri tu wewe ambao unakuwaga na maubaguzi ya kabila, fulani sio ya kwetu, nini, unakuwa na unachagua rangi ya watu na unabagua watu sababu ya kabila yao, sababu ya rangi zao. Nikwambie ni dhambi mbele za Mungu. Sisi wote ni binadamu, tunatakiwa kuishi pamoja kwa umoja na kwa upendo. Yaani huyu mwanamke Msamaria sijui kama aliona Yesu namna gani. Sababu inawezekana angeona Yesu kwamba kwa mfano anakuja na magari, anakuja na msafara wa magari, anapaki hapo gari, ana escort, ana walinzi, ana nini, angemuomba kwamba mwanamke nipe maji ya kunywa, angekimbia haraka sana kumpelekea maji. Lakini inawezekana Yesu alikuwa zake tu simple, alikuwa tu wa kawaida. Kwa hiyo huyo mwanamke akapata nafasi ya kumjibu ovyo ovyo tu, kumwambia mimi kwanza sikujui, kwanza hauna chombo ya kushota maji, kwanza akaanza kutoa visababu sababu. Lakini alisahau kwamba Yesu ambaye anamuomba maji tu, kikombe kimoja cha maji, huyo Yesu alikuwa na maji ya uzima ambayo huyo mwanamke alikunywa na asingeona kiu tena siku zote za maisha yake. Alisahau, hakujua. Nataka nikwambie rafiki yangu, wewe ambaye unaonaga mara nyingine kwamba wewe tu ndio wa kusaidia watu, wewe tu ndio watu wanakujaga kukuomba, wewe tu ndio watu wanakujaga tu kwako kwamba wana mahitaji, unahisi ya kwamba wewe hauhitaji kitu kutoka kwa mtu mwingine, unahisi ya kwamba wewe umejitosheleza. Nikwambia kwamba hauna chochote na wala wewe sio kitu. Yaani wewe ni bure sana. Unatakiwa tu umshukuru Mungu na uamini kwamba kama ulivyo vile ni neema, na unatakiwa kuheshimu kila mtu ambaye unaona anapita mbele zako, kila mtu ambaye unakutana naye unatakiwa kumheshimu, haijalishi ana hali gani, haijalishi ni mfupi, ni mrefu, ni wa namna gani, unatakiwa kumheshimu, sababu huyo unayemdharau anaweza akawa amebeba baraka zako. Bwana sifiwe sana.
Wanawake mara nyingi mnaombaga Mungu nipe ndoa, Mungu nipe ndoa, Mungu nipe ndoa. Na anaweza kaja kijana fulani kwako ukamwona tu, utamwangalia kwanza ni wa namna gani, amevaa namna gani, ana kazi gani. Unataka yani ujue details zote za maisha yake, unataka hata ujue yani utachimba kabisa ili umkubali kwamba sawa, yani unataka awe mtu ambaye anajitosheleza. Unasahau ya kwamba kesho yake hauijui. Unaweza ukamwona leo ni maskini, anakuambia we, unaanza kujiona mimi hapa, mimi, ukajiona, ukasahau kwamba huyo unayemdharau inawezekana ndo rais wa kesho, inawezekana ndo mtu mkubwa wa kesho. Wewe ukamdharau na ukapoteza baraka yako. Sasa ndo unaonaga wengine akishaona mtu, mimi nimewaona wengi sana, unaona mwanaume ameshakuwa level fulani hivi, unaanza kusema fulani ule alinitongozaga, nilimkataaga, ona ndo huyo sasa. Inakuwa umechelewa. Sababu gani? Ulidharau, ulijua kwamba huyu sababu ni wa chini, sababu wewe ulikuwa umesoma, wewe uko kwenye familia fulani, wewe una kazi, ukamdharau huyo, lakini haukujua kesho yake. Jifunze kuheshimu watu ambao hata kama unawajua, hata kama unajua madhambi yake, unajua madhaifu yake, unajua familia yake, unajua kabisa, unamjua, muheshimu, sababu kesho yake haujui. Bwana asifiwe sana. Inaweza kawa ni mtu mfanyakazi wako, ni mlinzi wako kwenye geti yako. Kuwa unamheshimu. Kama unamwambia kufungulie geti, basi muombe tu kwa heshima, unamsalimia, umheshimu, sababu huyo anaweza. Ngoja nikusomea hapa habari moja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ya 5, nikusomea mstari wa pili hadi wa tatu. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa pili na wa tatu. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakamchukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Unaona, huyu binti ambaye alikuwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa. Mimi naamini kabisa ya kwamba Potifa na mke wake walimheshimu sana huyo binti hata kama alikuwa mtumwa. Na huyo binti alivyoona heshima ambayo amepewa, namna gani wanamtreat, hata kama yeye ni mtumwa, hana haki yoyote, lakini namna ambavyo walikuwa wanamtreat, wanampa chakula, wanamvisha vizuri, anatembea na huyo mama boss, anapiga naye story. Na wakati moja, siku moja walikuwa wanapiga story, anacheza na mama boss na mke wa jemadari, mke wa mtu mkubwa, lakini alikuwa anaona kwamba ule jemadari anateseka na ugonjwa wa ukoma, na yeye alikuwa na siri ya uponyaji wa ule ugonjwa. Akamwambia mke wake, akasema, mama, yani baba angeenda kwetu Samaria, kuna nabii mmoja atamponya hakika, ninaamini. Na ule jemadari alipoambiwa, akaamua kufunga safari ya kuenda Samaria, na huko alikutana na uponyaji wake. Sababu gani? Hakudharau ule mfanyakazi, alimtreat kama binadamu, alimtreat kama mtoto wa nyumbani. Ndio maana wanakuwa wanatesa watoto wenu, wanapiga mtoto wako, wanamfanya vibaya, sababu wewe pia unamtesa. Unasahau kwamba naye ni mtoto wa mtu, naye anahitaji kupendwa, anahitaji kuheshimiwa. Ukimtreat vizuri, atatreat watoto wako vizuri, atakupa vitu vizuri, atakufanyia kazi yako kwa furaha. Ndio maana wengine unaonaga wale wasichana wa kazi wanafanyaga vitu vya ajabu sana manyumbani. Sababu gani? Mnawafanyia vibaya, naye anakufanyia vibaya, hata kulisha na vitu ambavyo vya ajabu ajabu, sababu unamtreat bila heshima. Aise, Mungu akusaidie sana. Ibrahimu, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo, siku moja hivi Ibrahimu akaona watu watatu kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18. Utasoma tu mistari yote pale. Ibrahimu akaona watu watatu wanakuja, wanatembea, wanaenda safari ya mbali. Akaja akawapigia magoti, akawaomba sana, akasema, jamani, mje kwangu mpate tu kikombe ya maji, mpate tu maji basi mnywe tu maji ili muendelee na safari yenu. Ibrahimu, Biblia inasema aliwaosha miguu, akawaosha miguu. Unajua katika Israeli kuosha mtu miguu ilikuwa ishara ya heshima sana. Ibrahimu hakujua kama ni watu gani, lakini alikuwa amekaribisha Mungu mwenyewe ndani ya nyumba yake. Akawachinjia ng'ombe kabisa, wakala vizuri. Wakati wale watu wamemaliza kula, wakamwambia, mke wako yuko wapi? Sara huyu hapa. Sara wakamwambia, Sara, wewe mwaka kesho majira kama haya utakuwa na mtoto wa kiume katika mikono yako.
Bwana sifiwe sana. Unaona, Sara alikuwa ameahidiwa, lakini ili utimilivu utokee wa ahadi ya Mungu katika maisha ya Ibrahimu, ilibidi Ibrahimu afanye kitu kizuri kwa mtu asiyemjua. Na Sara akacheka, akacheka, akaona kama ni ndoto, lakini ilikuja kutimia. Na mimi nasema na wewe rafiki yangu ya kwamba Mungu atakukutanisha na mtu usiyemjua. Jifunze kumtreat vizuri huyo mtu. Inawezekana amebeba baraka zako ambazo umeziomba siku nyingi, umelia kwa siku nyingi. Huyo usiyemjua ana siri ya majibu ya mahitaji yako. Bwana sifiwe sana. Ibrahimu wakati anawasindikiza wale watu, ule mtu Bwana akamwambia akasema, kwa nini nimfiche Ibrahimu? Nimfiche kwa nini? Nisimwambie kile ambacho naenda kufanya. Kumbe alikuwa anaenda kuteketeza Sodoma. Akamwambia Ibrahimu. Ibrahimu akaanza kuomboleza hapo, akaanza kuomba mpaka Lutu alikuja kuokolewa. Sababu gani? Ya Ibrahimu alivyotreat mtu asiyemjua. Mungu akusaidie sana ujue kuheshimu kila binadamu. Kuna tajiri moja hivi alikuwa na duka lake, na mtu mmoja hivi mchafu mchafu anakuwa kama waenda wazimu, alikuwa analala pale mlangoni kwenye geti ya duka. Akifika asubuhi anamfukuza, anamtupa nje, anampiga. Kesho tena akimkuta pale anampiga, anamfukuza. Mwishowe ule mtu wa waenda wazimu akaamua kuacha, akasema mimi sitarudi hapa tena. Akaenda. Na ile siku ambayo hakulala pale, majambazi walikuja wakabomoa duka ya ule tajiri, wakaiba vitu vyote. Ule tajiri alivyofika akaona duka limeibiwa, akaanza kuangalia sasa kwenye kamera, kwenye CCTV yake, akagundua ya kwamba wale waizi wanakuja kila siku, ila huyo mtu ambaye anafanana mwenda wazimu ndo anapigana nao, anawafukuza kila siku. Ile siku ambayo hakulala pale ndo siku waizi waliiba vitu vyake. Unaona, usiyemjua kumbe ndo anakufanyia ulinzi, kumbe ndo anatunza watoto wako, kumbe ndo anaweza kukusaidia. Jifunze kuheshimu watu, jifunze kuwatreat watu vizuri. Acha madharau, acha madharau, acha majivuno, unapoteza baraka zako. Mungu akusaidie sana na ujue kwamba usiyemjua anaweza kuwa msaada kwako. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Ninapatikana pia kwenye Instagram Bienve Ministries Online na Facebook naitwa Bienvenu Wanzire. Ninakupenda sana na ninakutakia amani ya Bwana. Amen.